Yaani wewe umesikia? Usijifanye msanii. Mimi sana naijua kabisa. Hivi kwa nini unashindwa kwenye yaani kumtimizia mume wako tu upate thawabu? Mpaka unatumia nguvu, unatumia kujiingiza kidole uonekane na umma. Sasa sikiliza nikwambie. Nataka nikaoge. Kwa hiyo njoo maliza wajibu wako. Unaenda kuoga mke wangu. Hebu njoo maliza wajibu wako wa ndoa.
Lakini mume wangu, unajua mimi nimechoka sana, alafu sisikii vizuri. Kwa nini hupendi kunielewa?
Unajisikia yaani hivi unajisikia aibu kumwambia mmeo hivyo? Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unajisikia vibaya? Sasa utalala hapo hapo hapo, utakula hapo.
Kwa hivi nilivyo ndo nibaki hapa nje kweli mume wangu?
Baki hivyo hivyo, baki hivyo hivyo.
Basi sawa, nakuja.
Lazima uje kwa sababu mimi ni mmeo, unapojisikia lazima utimize wajibu wako wa ndoa. Sio mpaka tupandane pandane bwana. Wewe unachika kidole hivi. Wewe. Hebu njoo, mimi nataka nikaoge. Yaani sidhani kama makosa kula embe ya kuiva.
Wewe tena, kwani nimefanyaje mume wangu?
Sio wewe tena. Alafu nimerudi muda mwingi tu. Kwani wewe ulikuwa wapi?
Nilienda hospitali mume wangu.
Haya sawa. Ulivaa nguo gani?
Mume wangu, nilivaa nguo hii unayoiona hapa.
Umevaa hii? Yaani kwamba umevaa nguo laini ukipita sasa wakuone, yaani jinsi gani, jinsi ulivyo, si ndio? Kwa nini ukuweka suruali ndani, ukapiga na sketi? Imradi wasikuone mazingira yako.
Hivi mume wangu, lini utaacha uwivu wako jamani?
Wewe usiniambie hivyo. Yaani umevaa hii nyepesi, yani kwamba wakuone jinsi mama unavyoenda, si ndio?
Basi nisamehe.
Kwa mimi nimekuruhusu kutumia simu ila nimekuruhusu kutembea, si ndio?
Lakini mume wangu, si nimekuomba msamaha.
Kwa umerudi huko kama sasa haina shida, silaha yangu ngoja nilipiza kwenye hembe sasa ndo nabanga tu da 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 da. Chumvi unamaliza hiyo chumvi hiyo.
Na yaani wewe kinachokuuma ni hii embe tu, hamna kingine.
Chumvi? Mimi nalia na chumvi.
Sasa basi mume wangu, nimeenda hospitali mume wangu kama nilivyokuambia. Na baada ya vipimo, daktari ameniambia kuwa nina ujauzito. Lakini kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani?
Nimeambiwa mfuko wangu wa uzazi umelegea. Kwa hiyo siruhusiwi kufanya kazi yoyote ile ngumu.
Mke wangu. Unafahamu gengeni naenda mimi, nateka maji, nakuletea kila kitu. Paka ugali sasa hivi napika mimi mwenyewe. Nazo nakuna ga ga ga. Na kuna yote kuonyesha upendo kwa mke wangu. Kuna kazi nyingine tena?
Yaani nimeambiwa hata tendo la ndoa pia
Nini?
ndio hivyo mume wangu.
Huyo daktari kumbe amekosa na huyo alisahau. Hivi. Kwa hiyo lengo lako iwe vipi?
Lakini mume wangu, hivi unajua yeye ni mimba ngapi? Hivi kwa nini tusivumilie? Eh? Tukapata mtoto hata mmoja. Sasa ndo nini hivi?
Sasa si ndio huyo?
Ndio huyu. Hivi unapotaka kufanya unategemea kwamba itabaki, si ndio?
Wewe. Hayo mambo mengine Mungu tu hajapanga. Tena na huyo dokta wako. Eti yani uone aibu kumwambia mmeo tendo la ndoa sifanyi kweli? Upo kwenye ndoa? Yaani serious? Wewe acha masiala. Ni bora uninyime kula. Uninyime kula mimi siri, lakini sio kwa hapo. Hiyo ni heshima. Wewe. Haya.
Lakini mume wangu, hivi unajua mimba ambazo tumezipoteza, unajua?
Hii mimba ya nne hii lakini. Kwa nini tusivumilie basi tukapata mtoto hata mmoja?
Sasa una Na mtoto si ndo anatafutwa katika kufanya tendo la ndoa. Huyo bila hajazoea.
Sasa si ameshapatikana. Kinachokusumbua tena kitu gani hapo?
Wewe hapo unajisikia hapo, unajisia mguu hapo, mtoto linatoka na afya. Wewe siku zote hata mchicha unamwagiliwa ule, ndio maana unanawili, unakaa ni wapi mke wangu? Najua mafunzo hayo hukupewa. Sawa? Na hapo kwenye watu kwanza, ushaenda kwa dokta, najua umedanganya kivyovyote umefanya. Njoo ndani, njoo. Njoo. Wewe njoo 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 njoo.
Yaani mimi mwanaume amenichosha kabisa.
Wewe
Sasa kwani tunakuja?
unakuja nini? Wewe.
Hivyo una akili kweli wewe?
Kaka, kwani nimefanya nini mpaka unanitoa akili?
Wewe una akili? Sihitaji salamu yako na wala kujua chochote. Hivyo una akili timamu ambayo imesimama kabisa kwenye kichwa chako? Kwa nini unataka kutuvua nguo kiasi hichi? Eh? Nimekuja nyumbani kwako na tukaongea na alifanyia kazi ile swala. Kilichofanya wewe mguu mosi, mguu pili, mpaka mdogo kitu gani?
Kaka, au jui tu mimi napitia nini? Nimechoka kakaangu, naomba unielewe.
Kwa hiyo huyo mama mdogo ulikwenda kumshtakia, unataka kusaidia kitu gani? Na nilishakwambia tunalimaliza hii swala na naendelea kulifuatilia. Unataka wewe nifanye kitu gani? Nisikize labu. Usitake uniumize kichwa na wala kunichanganya kichwa changu sasa hivi, sawa? Napitia magumu mengi na likiwemo na la kwako pia. Sasa basi, hapa nyumbani kwangu haukai. Geuka, tunaenda kwa ustazi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini ungenisikiliza hata kidogo.
Tunaenda kwa ustazi.
Sawa kaka.
Shemeji.
Ah, vipi kwema?
Kwema shemeji yangu, afadhali nimekuona. Kwa sababu nilikuwa nakutafuta.
Mimi huyo?
Yaani shemeji. Yaani sijajua kama leo nitakutana na wewe.
Aya, kulikuwa tena shemeji?
Ah, bwana shemeji hapa kuhusu mke wako.
Sema mke wangu mimi?
Ndiyo mke wako.
Aya, kafanyaje?
Mke wako nimemkuta kwa yule mwanamke gani yule mke nani yule pale mwenye kiwalaza hapa.
Atakuwa Sajo.
Ehe. Ndio huyo huyo.
Ah, kwanza samahani shemu.
Hapo hapo.
Ina maana kwamba umemuona kabisa?
Nimemuona kwa macho yangu haya naambiwa kakaa wanapiga story, alafu kuna mwanaume pembeni. Alafu unajua yule mke Sajo, mimi ni rafiki yangu toka utotoni. Ina maana tumezaliwa wote mpaka tumekuwa wote, tumesoma wote shuleni, halikuwa na sifa mbaya.
Ina maana kwamba unachoniambia kwamba yani kwamba ni hujaota umeona kwa macho yako. Sawa sawa.
Sijaota nakuja kufa ndo nimekutana naye nikasema he, yule shoga yangu yule hana tabia mbaya. Kwanza shuleni alikuwa anatembea na walimu. Umo njiani wanafunzi ndio usiseme, majani hayo ndio ilikuwa kama vibanda vyake. Barabarani tu wakimuita tukaenda. Poli lilikuwa kama ndio uwanja wake.
Ina maana kwamba huyu mwanamume aliyekuwa hapa, ina maana inaweza kivi vyote najua ndo anayemkuadia huyo.
Yaani hapa ndo nimepata picha. Sikiza nikwambie. Kwanza nikushukuru tu. Kinachoniuma zaidi kwamba wewe ni mwanamke unaumia katika ndoa ambayo wewe haikuhusu. Wewe ni mwanamke sio mzuri, hata wewe mimi wewe unanifaa.
Kweli
Yaani wewe mimi wewe unanifaa wewe. Kwa ina maana kwamba unaona unateseka huko, ina maana hata nikikuoa utakuwa unatumaini, unakuwa unaniheshimu vibaya mno. Sasa subiri. Wacha mimi najua moto, mimi najua naumaliza vipi.
basi ndio hivyo.
Kwa yani ukuhadisiwa ina maana kwamba umeona haina shida. Wacha mimi niende shemeji.
Sawa.
Kwanza nikushukuru.
Ana.
Nakushukuru sana. Haina shida.
Sawa, hamna shida.
Kwanza wewe ndo mshahidi wangu namba moja. Wala usijali.
Hamna shida, nimeshuhudia.
Haina shida shemeji. Mimi nashukuru kwa hilo.
Ai! Haya. Nimelimaliza. Endelea na kazi yangu.
Karibu kidogo. Karibu tukae. Karibuni hapo. Allahu akbar, la ilaha illallah.
Samahani ustazi kwa kukusumbua.
Bila samahani.
Na naomba nikwambie yule dada yangu ni huyo hapo.
Sawa kabisa. Hada habari.
Salama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kwema?
Za kwangu mimi sijui niseme nzuri, sijui mbaya, hata sijui niseme.
Hapana. Yote ni kheri. Yote kwa yote kumshukuru nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu unaambiwa wala asri innal insana la fil khusr illa alladhina amanu amilu salihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Kwani yule mbora zaidi yule mtu ambaye nini? Mwenye kusubiri. Kwa hiyo katika majambo yako hayo yanayokuta, basi kuwa na subira. Kwani ni mbora zaidi yule mwenye kusubiri. Mwenye kusubiri kwa pamoja nani? Na Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa hiyo ndani ya matatizo hayo unayopata, kikubwa kwa nini? Kuwa na subira. Kwa sababu subira ndio kila kitu. Jaribu kuwa unamlingania. Na ndani ya kumlingania yeye yule, kwanza wewe ubadilike, wewe mavazi, Ulivyokuja hapa kwangu mmoja tofauti. Si sheria mavazi ya kuja nayo. Vaa stara. Sasa kwa jinsi ulivyokuja mmoja tofauti. Upo uchi. Hiyo sio stara. Kwa cha msingi badilika wewe, halafu muombee dua na yule. Na hisi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atabadilika. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikanika. Na sisi binadamu, sisi sote ni wakosefu, hakuna mkamilifu. Sisi sote wakosefu. Kikubwa ni nini? Kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa ustazi, nimekuelewa. Lakini sidhani kama matatizo kwenye ndoa yangu mimi yatafikia mwisho. Mpaka sasa hivi namchukia mume wangu, tena namchukia sana. Nampa heshima, sio kama namheshimu kutoka ndani ya moyo wangu, namuogopa tena, namuogopa, namuona kama mnyama mbele yangu. Kiukweli ustazi, ndoa mimi imenishinda kabisa. Siwezi tena kuishi na huyu mwanaume.
Ndoa sio vita dada yangu. Na ndio maana nilikwambia nalipambania hili swala. Kuwa na amani. Punguza pressure. Litaisha tu.
Kwenye hii dunia hakuna mkamilifu. Sisi sote ni wakosefu. Hakuna mkamilifu. Kikubwa ni kuwa na subira. Sawa? Sisi sote ni nini? Ni wakosefu. Cha msingi cha kufanya na kuomba kila inaanza Jumatatu. Funga.
Kwa kumtilia nia yeye. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtu wa kubadilika tu. Funga suna kwa kumfungia yeye. Na nadhani kwa idhini ya Allah atabadilika. Si umenielewa?
Nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Basi kheri inshallah.
Ustazi, nashukuru kwa kunisikiliza na kwa kukusumbua pia.
Naam. Ndio. Ah, ondoa shaka, ondoa shaka hiyo. Yaani kwa ndio kwa na amani kabisa.
Aya, acha situende.
Basi kheri inshallah.
Mimi nashukuru sana sana.
Ah, shukrani, natakia maisha mema. Allah waongoze. Karibuni tena. Oh.
Sasa dadangu, mimi nimekuja hapa kuja kukufikishia huu ujumbe kuhusu wifi yako. Wifi yako sasa hivi anaenda kule kwa mke yule mkaka mwenye kipala kipala yule. Na hili jambo nilikaa chini nikafikiria, nikaamua nimfikishie nani? Shemeji. Shemeji nikamwambia, mke wako kashaanza kubadilika, anaenda kwa yule mwanamke, anatafutiwa mwanaume. Mwisho wa siku utapotokea hapa, kitachokuja kutokea, ndoa yake itavunjika. Sasa nikakaa chini nikafikiria, naona kama shemeji halifanyii kazi.
Shamaliza eh? Shilingi ngapi unataka?
Eh?
Baada ya yote hayo shilingi ngapi unataka?
Hapana, mimi sihitaji hela. Na sijaja hapa eti kwa nia mbaya eti na
Hutaki hela kweli kwa sababu unataka kuvunja ndoa za watu, si ndio hivyo? Eh?
ndio amefikia huko tena.
Mbona bado hajafika popote? Hivi wewe utoke ulikotoka mguu mosi mguu pili uje kwangu mimi uanze kuniambia huo upumbavu, afu haitoshi sasa. Nimekutana na shemeji pale nikamwambia. Una haya wewe? Unasimamishaje waume za watu? Haya, tuchukue kwamba huyo baada ya hayo maneno ameenda kumzuru yule binti. Wewe unapata nini? Umejenga umebomoa? Umejenga umebomoa?
Yaani mimi lengo langu wapite njia iliyokuwa sahihi, wapendane kama mwanzo tu.
Ni kweli.
Yaani ni hivyo.
Sasa twende huko, mguu wako na mguu wangu hadi kwa wifi yangu. Ukamwambie ili ndoa yake iwe sahihi. Si ndio hivyo? Eh?
Sasa
Inuka. Twende.
Wewe wifi, karibu. Karibuni.
Ongea sasa. Wifi yangu si ndio huyu? Eh?
jamani. Yaani ndio huyo.
Si ndio huyu wifi yangu? Ah, sasa naomba eleza kila kitu ulichoniambia pale. Yaani ongea vizuri mwanzo mpaka mwisho. Haya, huyu hapo.
Hivi jamani, kumsifia tu kule basi ndio sababu ya kunileta huku nije kumpa sifa mwenyewe jamani. Yaani nyinyi mna matani. Eti shoga yangu nilikuwa nakusifia.
Wewe mbwa wewe. Usijichetue, umesikia wewe? Nimekuambia eleza ulivyonielezea mimi. Unaelewa Kiswahili wewe? Basi kuna babaje pale. Hapa sasa hivi nakushindisha nini? Nisikilize. Huyu unaomuona kenge huyu alikuja nyumbani kwangu. Amekuja na ameniambia hivi, wifi yangu wewe malaya, wewe hapo. Yaani mwasherati mzuri, mzinzi mzuri, na hapo ulipo sasa hivi una mashoga zako. Mashoga zako wanakutafutia wewe mabwana.
Mimi.
Ehe. Sasa ndo nimemleta aseme mbele yako. Afu mimi ndo nitajua nini cha kufanya hapa.
Jamani. Mimi kweli nimezungumza maneno kama hayo? Mimi naanzaje kumzungumzia rafiki yangu maneno mabaya?
Wewe kelele wewe. Umemwona huyu wifi yangu? Hata siku moja hajawahi kuniambia uongo. Na hata siku moja mimi na wifi yangu hatujawahi kukwazana. Ukiona mpaka kaja kuzungumza maneno haya, Wewe kweli umetoa hii miguu yako kama kwato za mbwa, ukaenda kumwambia maneno nyumbani kwake. Hivi wewe una maana gani?
Jamani, mimi si nilikuwa namsifia tu ifi yako ndio chanzo cha kunitoa kule kunileta hapa. Eh? Mimi nilikuwa namsifia kusema ifi yako mzuri, mrembo, mnaishi vizuri, mashallah Mwenyezi Mungu kawajalia mnapendana hivi.
Hivi na akili zangu tamu mimi nitatoka nyumbani kwangu nije hapo kwa sababu ya sifa zako, si ndio? Wewe naomba ueleze ulichonielezea mimi. Kumbe wewe ni mnafiki mkubwa, si ndio eh?
Jamani, mbona mnanisingizia mimi?
Wewe kelele. Takupasua sasa hivi.
Sasa mmepanga kuja kuniua mtu na ifi yake. Ina maana sifa zangu.
Wewe, hebu funga huo mdomo wako. Nani apange kukuua? Eh? Kama kukuua angekuua huyu yuko nyumbani kwake mlipotoka. Hivi wewe unajisikiaje kuniongelea mimi maneno ya kinafiki? Unajisikiaje? Kwa hiyo kumbe wewe unafurahia sana mimi ninapopata matatizo kwenye ndoa yangu, si ndio? Nakuuliza wewe unafurahia? Kwa hiyo umekaa huko na wadangaji wenzio na wazururaji wenzio, mnakaa mnayatunga maneno. Mimi malaya, umeona na mwanaume wapi? Ayaeleze basi. Si mimi nipo. Aya nieleze mimi mwenyewe basi.
Shoga yangu, mimi siwezi kukuzungumzia neno baya mimi, nakuomba haki ya Mungu. Mimi siwezi nikakaa nikakuzungumzia neno baya shoga yangu. Ifi yako anataka kutugombanisha rafiki wetu.
Wewe kelele, usimwambie wifi yangu mimi nataka kutugombanisha. Mimi ni mke wa mtu tena najiheshimu. Sawa? Huko kupuyanga mnapuyanga nini sio mimi. Tena naomba ukome. Potea. Toka!
Yo. Nyoko mbwa we. Mambo ya urafiki na wewe wapi na wapi? Mambo ya mashoga ndugu yangu wewe wapi? Mbona unajitafutia, yaani unajitafutia bahati mbaya, sijui niseme, sijui unajitafutia makusudi, wala unajitafutia nini yani? Eh? Aya basi tuache au mashoga. Kwa mashoga wenyewe ndo kama hawa. Hivi huyu shoga huyu. Shoga anataka kuvunja ndoa yako mchana kweupe jua linawaka. Upo ndugu yangu, heri nusu shari kuliko shari kamili. Upo? Kuwa makini. Kama unachoka kukaa nyumbani kwako, nyumbani kwangu hapo tu, wala sio mbali. Njoo masaa 24. Hawa mashoga hawa watakuvuruga.
Wifi, mimi nimekuelewa pia, naomba unisamehe sana kwa hiki ambacho kimetokea. Na kuahidi hakiwezi kujitokeza tena.
Haya.
Basi sawa wifi yangu, karibu maana nilikuwa nachambua mchele hapo nipike.
Wewe endelea na mchele wako. Niacha niende maana mwenyewe nimeacha mboga yangu jikoni.
Basi sawa.
Baadaye.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Hebu inuka basi tuongee.
Unasemaje bwana?
Hivi unajua kama kesho ni siku yangu ya kwenda kliniki?
Nenda.
Lakini pia nahitaji pesa ya kwenda kliniki.
Nini?
Nahitaji pesa ya kwenda kliniki.
Ah. Leo siku ya pili. Sikugusi. Eti kisa madaktari wamekwambia mimi nisinjoe. Sasa sikiliza. Kuanzia ukwaju kwa daktari, udongo kwa daktari, kula kwa daktari, niache. Niache.
Hivi unataka kuniambia leo mimi na wewe tukipata mtoto, daktari atakuwepo hapo? Atahusika kwenye familia yetu. Lakini kwa nini mume wangu unakuwa sio muelewa? Kwa nini?
Huyo mtoto inabidi aongezewe. Mara kuongezwa sikio, mara kuongezwa mguu, mara kuongezwa mashavu. Mtoto ananawili, wenzako ndio wanavyofanyaga. Madaktari wanahusika na nini? Sasa basi, hata vikoga vikidondoka huko, sitaki uokote. Kikoga chochote kikidondoka usiokote.
Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia, yaani kwa sababu ya daktari tu kuzungumza vile, basi kula ni kale kwa daktari. Kikogwa sijui kitu gani. Yaani nisifanye chochote kile na wewe.
Wote kwanza la kwanza wewe nitafutie dhambi. Mimi nalalamika, unaona nimejikunja hivi kwa sababu yako wewe. Ujisikia aibu? Na sitaki uniambie lolote, niache nilale.
Mume wangu, hivi unamtaka mtoto umtake?
Mtoto inabidi ajaziwe sikio, mtoto mazingira hivyo ndio inavyotakiwa, lakini wewe unawasikiza madaktari, kila kitu kachukua na daktari, siongei tena na niache nilale.
Subiri basi, subiri kwanza, subiri basi.
Mume wangu.
Niache. Sitaki.
Basi sawa, kama umenyima acha mimi niondoke.
Nenda.
Ndio, niache niende nikatafute hela.
Usiniambie kwamba usinidanganye lolote, usiniigizie. Mimi mwenyewe msanii. Wasanii wote wananijua, wanatamani wafanye kazi na mimi kesho, kesho kutwa. Usinidanganye. Yaani wewe cha msingi twende ndani. Wewe twende ndani kwanza.
Mungu, tumbo linaniuma.
Wewe usiniambie habari zako. Yaani unamwongezea paka mbeo kweli. Ndoa. Maana kama unachezea ndoa.
Mungu, tumbo linaniuma kweli.
Wewe, hebu naomba tuondoke. Unajua nimekufuatia, nimekuwa nachelewa. Unafanya nini? Kumbe unafanya mambo yako tu.
Mungu.
Hivi ni kweli? Mamto. Hivi kweli au? Jamani, majirani! Msaada majirani, msaada! Watu wenu wanaokota vikogo hapa, mimi nawaacha tu. Leo umenitokea mwenzenu jamani. Si mnakuja kusukana hapa watoto wa kike. Jamani msaada huku ndugu zangu ni msaada. Watu wanaloga. Au wangu wameniloga. Mbona mimi naishi vizuri na familia yangu. Ndio nimsaidie tu ujirani kusaidiana. Kimya. Mimi sina roho mbaya kama nyinyi. Kwa hapa sio kweli. Jamani! Jamani ndugu zanguni. Sasa wema uko wapi jamani? Mimi nafanya, mimi najitoa.
Wifi, hii ni mimba ya 4. Na kila mimba ninayobeba haikai, inatoka. Sababu ni mume wangu. Wifi, naumia. Natamani kuitwa mama. Hivi kila siku mimi nitaishia kuona kwa majirani kuna watoto wachanga, au kila siku mimi nitaishia kubeba tu watoto wa wenzangu? Kila siku nikibeba mimba hazikai, sababu ni mume wangu. Kweli wifi, mimi pia natamani kuitwa mama. Yaani naumia wifi, tena naumia sana. Mimi naumia, natamani kuitwa mama, lakini nitaitwaje mama kwa staili hii wifi? Kiukweli nimechoka
Unajua kitu kimoja ambacho dada wewe ukijui. Sawa? Huyu ana mahaba. Kwa wale mahaba, tunajua ni mahaba. Hawapendi roho chafu chafu. Kwa wanaharibu haribu. Kwa hiyo yanaharibu haribu, yanaharibu haribu. Sawa? Alafu anacheketu. Kwa mimi sasa ujaji wangu tujadiliane kutafuta wapi mganga. Mimi mwenyewe sasa nataka niitwe baba. Alafu kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui. Umeelewa? Huyu anaharibiwa na madokta. Na mimi natumia na madokta ndo mabwana zake sasa. Kwa hiyo mimi nikimchosha kula haendi. Umeona sasa? Kwa hiyo ndo maana nataka nipe mapenzi kwa mafungu, kwa mafungu. So mtindo nimeushtukia.
wifi, na anazungumza uongo, hakuna hata kimoja kina ukweli.
Yeye mwenyewe hapendi mimi nitoke, si ndio? Sema tu. Sema. Huyu ana shetani dada. Dada huyu ana shetani.
Kuna kitu sijakielewa hapo. Eh? Kwa sababu gani yani yeye ndio iwe chanzo cha hayo na mambo yote? Kwa nini mimba ziharibike? Nafikiri
Wifi, kiukweli mimi mfuko wangu umelegea, na yote ni sababu ya kaka yako. Sio hivyo tu, nikibeba ujauzito sitakiwi kushiriki tendo la ndoa, lakini kaka yako ukimwambia anakuja juu, anakuwa mkali kwangu, ananipokea, ananiongelea maneno ya ovyo na kunilazimisha mimi kushare naye. Wifi, mimi ni mwanamke, siwezi kushindana na mwanaume.
Najikuta namwachia anafanya kile ambacho anahitaji. Na akishamaliza tu mimi zangu mimi sukari.
Huyu kaenda hospitali. Alienda kukutana na kashauriwa na daktari eti mimba kwamba asifanye tendo la ndoa. Si mara si mfuko si mtoto kakasiwa kwenye mbavu, si kaka mgongoni, si kaka kwenye kifua. Sasa mambo hayo yanahusiana na nini na ndoa yangu? Kwa hiyo sasa anachotaka yeye kwamba mimi nisimchoshe. Sawa, ili mradi aende kwa daktari yake. Haya dokta gani wa kushauri mambo hayo? Mimi hilo aliniingia akilini.
Kakako ni mtu ambaye nashindwa kumuelewa wifi. Mume wangu anataka asubuhi, mchana, jioni, muda wowote yeye ni mtu wa hisia. Hata kama ukimshika shavu tu kama mume wangu bado anahitaji.
Hivyo una akili timamu? Huyu ndo amekwenda kliniki. Eh? Na amepewa maagizo yote na anayafuatilia. Kinachokufanya wewe, yani wewe unajua mimi sikuelewi, unajua sikuelewi wewe. Kuna muda natamani nikufumue na unanijua wewe. Nitakuzabua wewe. Wewe una huruma. Aya, mtoto wa 4 na akija wa 5 vile vile, si ndio? Kama huwezi kuishi na mwanamke muache basi. Mtoto wako akaishi kwa amani. Alafu naongea na wewe unabinua binua domo lako, si ndio?
Na mchongezi. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja dada yangu. Unajua sisi watu tushakuwa watu wazima. Wewe una familia yako, mimi na familia yangu. Umeelewa?
Kwa hiyo
Nisikilize basi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe familia hii, nyumba hii, wewe huijui. Ndio maana nikukwambia kwanza wewe sikuje. Alafu sasa kama kupazingira kufanya watu wewe ungefanya. Wewe huyu mwanamke wewe hujui. Siku zote maumivu ya kunguni anajua ni ya kitanda.
kuwa na huruma. Kuwa na huruma.
Dada, mimi nataka hadi maji. Mimi naenda gengeni mimi. Namnunulia vijola huyo. Sawa. Yote kwa sababu mimi nahitaji familia.
Unajua yani wewe hapo akili zako na ulivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui unajua? Usipomfikiria huyu, basi fikiria hiki alichokiweka tumboni ni kwamba ni mtoto wako wewe.
Hapo mimi sikupinga. Mimi mwenyewe nahitaji familia leo kesho. Wewe huyu mwanamke wewe hujui. Siku zote maumivu ya kunguni anajua ni ya kitanda.
Kuwa na huruma. Kuwa na huruma.
Dada, mimi nataka hadi maji. Mimi naenda gengeni mimi. Mwanamke hajawahi kwenda gengeni. Niambie genge unajua hapa mtaani?
Ndio kwa wivu wako.
Sio kwa wivu, mapenzi. Mimi dada, vikoba vikiwa na mwokotea na mwekea ndani.
Wivu.
Naenda kuchukua buni. Anachokuja kunikera mambo ya daktari. Eti daktari. Hii daktari kaka huko sijui mndoa, maana hao madaktari ndio wanaokulisha ndoa za watu.
We toka hapo. Toka, toka, toka.
Mimi natoka.
Ondoka nakwambia.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Maumivu ya kunguni najua ni ya kitanda.
Una mauzi wewe, mbwa wewe.
Najua, najua, na huyu ndio unampa kiburi.
Toka!
Najua huyu ndio unampa kiburi wewe. Sasa uondoka naye. Ondoka naye. Na huyo ana mahaba mbwa huyo. Nenda naye. Wote mmekutana.
Sikiliza wifi yangu. Pole sana, sawa? Pole. Usilie. Na mimi na imani kwa kuwa Mungu wetu yupo, utapata mtoto tena. Si unanielewa vizuri? Pole sana. Machozi na chumvi chumvi.
Yeye kazi yake ni kupani kitu. Ukimwambia kitu anakuwa, yaani anakuwa mkali, sio muelewa. Hivi ndivyo alivyo. Mtu yoyote, sio kwako tu.
Pole sana, lakini mbona ulikuwa uniambie? Eh?
Mama aliniambia ndoa ni mvumilivu wifi. Nilijua nikimvumilia mume wangu anaweza kubadilika siku moja. Lakini kila siku yanazidi, kikitoka hiki kinaingia hiki, kikitoka hiki kinaingia hiki. Hakuna kitu ambacho kinapungua.
Basi pole sana.
Leo sasa nimeenjoy. Kwa sababu umenipa vitu vyangu. Hapa leo tunapiga story baadaye tunaenda tena, si ndio?
Hivi mume wangu uchoki?
Unajua.
Kwa nini wewe haukinai?
Alafu nikwambie kitu. Majirani wote wanajua kama mimi nakupenda. Alafu kuna majirani wanaona wivu. Mimi nakwambia kweli. Kuna watu wanaona wivu. Umeelewa?
Kaka.
Hivi una akili kweli?
Kule uko pale ndo wapi?
Hivi wewe ni binadamu aina gani?
Ina maana hata simu.
Naona nitafuta nini kwenye familia yangu?
Na huku uko pale ndo wapi?
Hivi kwani hujitambui?
Hapa nipo wewe.
Leo ndo utanijua vizuri mimi nani.
Nakwambia na hakika.
Kaka kwani kaka
Mwacha niue, mwacha niue, mwacha niue. Majirani, ndugu zangu.
Naomba nisikize kwambie. Hivi wewe wa kumpiga dada yangu mpaka mimba yake inaharibika.
Wewe. Basi jamani nikusahau mke wangu. Wewe una akili kweli wewe?
Hivi unatambua?
Wewe usiniambie mimi natambua. Sasa subiri.
wewe moyo. Moyo. Lakini mbona mpo hivyo kwa hiyo
Ananing'ata.
Sasa hiyo ndo suluhisho, hiyo ndo suluhisho.